Sasa sisi mwenye tunataka ni Liz. Unaelewa? So niambie tu huyu Liz mna uhusiano gani na yeye, kwa sababu hizi chatting zote mnaongea na yeye sana. Unaelewa? Hata naona call hapa kuna zile umempigia, kuna zile amekupigia. So nataka uniambie Liz mnajuana na yeye aje?
Liz ni best tu.
Sasa nikasikatai hiyo ubeste ndio najua, lakini sasa swali ni ndio ifikie ubeste mmeanzana aje?
Kwa hivyo mwishowe umekubali.
Ubeste wenyu kivipi sasa? Hebu ni explainie tu na yeye.
Mnafanya biashara pamoja, mmetoka area moja ushago ama namna gani?
Ni best wako kivipi?
Sasa si mlikuwa mmenitrack, si mngejua ni nini namwambiana ama ni nini. Bana afande yake si unitetee haki. Unaona watu wanataka kwenda na mimi.
Sikiza nikwambie, wewe unajua kuna kitu moja unataka kuruka na mimi nakuuliza na hutaki kuongea. Nakuuliza sakata, Liz, hii namba tukitrack, sisi tumejua tumeitoa kwa huyu ofisa mwenye ako hapa.
Endelee.
Supply mimi ndio namjua. Hakuna simu ana supply.
Yaani hata kijana kwani ni wa maana aje?
What business?
Ofisa, mimi nafikiria watu tuende nao station, hakuna kazi ingine kubwa tunafaa kufanya
Yes.
Na utatoka huku kwangu.
zaidi hapo.
Siwezi kununulia hizi vitu zote ati tunakaa na wewe wewe.
So hakuna kitu. Huyu hatoki hapa sasa, si mmeshikwa na yeye tu tunaenda station.
Uko na nyumba ngapi madam?
Hii mtu yako mmeshikwa na yeye, si
Anatoka akienda wapi?
Madam?
mnaenda na yeye.
Sawa, sikatai.
Yes, mnaenda na yeye.
Mimi niko na nyumba ngapi?
Uko na nyumba ngapi?
Hai. Mtajua mjui.
Mimi naona sikuwa na expect kupata mtu kama huyu, mtu kwa nyumba kama hii.
Sisi sasa.
Niko na nyumba mingi na bado mtaendelea.
Unajua mimi naona kama ni ndoto ninaota.
Si mlinipata sijui wapi na bado
Ah, hii ndio maficho yako. Hii ndio maficho yako.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Rudisha hiyo mlango, rudisha hiyo mlango.
Mnazungu hata kama best yake hivi, gari tu kubwa kubwa.
Huyu jamaa umemwona mara ngapi?
Mimi sijaimuona.
Si sasa hivi umesema mnajuana?
Maana nilikuwa najua ni huyo afande wenyu na mimi nilimwosha tu gari. Unaona?
Unajuana hii mtu?
Sasa huyu jamaa. Unajua sasa kwa hii action ni kila mtu ana play role yake. Lakini huyu kijana ametumika kusupply simu. Unajua tu unachukulia simu hapo kao.
Okay.
Sasa
Okay. Nakuuliza, iko biashara huyu mama anafanya. Na biashara yenyewe ni biashara ambayo vile uliona huyo afande nilikwambia ni DCI in charge of operation yenye iko on progress, akisaidiwa na yule anaitwa Deno, ambapo huyu ndiye alitangulia akakuwa mtu anakaa tu hivi kombo kombo, unaelewa? Akaamua kuharibu what was going on, unaelewa? Na akapatikana anahusika kwa kile kitu ambacho mtu anachunguza, huyu anafanya investigation yake, akapata huyu kama askari anahusika. Ilipata anahusika. Tumejaribu kufanya follow-ups, ndio sasa umekuja kupatikana in line. We wanted to know whether you are aware that okay, ingia. Ingia madam.
Karibu mama.
Karibu hapo, ingia hapo, kaa
Karibu,
Ingia madam.
hapo.
karibu, karibu.
Okay.
Karibu ingia hapo.
Karibu, karibu, karibu.
Sam.
Kaa hapo.
Ngoja Sam.
Ingia madam.
Yaani ulikuwa unaniita, unajua kenye unaniitia, si ndio?
Wewe si umeingia karibu, kaa hapo.
Karibu kwako, karibu kwako kaa.
Kaa hapa hapa, hata kaa hapa, kaa hapa.
Okay, ukiniambia unanipikia, ulikuwa unanipikia nini?
Kaa huku, huku ndio kwenyu.
Na uniambie uko na watu kwa nyumba?
Kaa hapo.
Karibu, karibu, karibu mama.
Songa hapa, songa. Songa.
Karibu.
Kaa pale.
Madam Liz,
Kwani nini inaendelea?
Hata
Karibu,
Kaa pale.
wacha kaa
karibu, karibu, kaa hapa,
hata
hapa, si hataki kukaa na
kaa hapa.
ni bahati umepatikana.
ndoka, kaa hapo.
Wewe na wewe nyamaza.
No shouting.
Unasema ni bahati nimepatikana, wewe ulishindwa na kazi. Ni nini unaniaddress wewe?
No, no shouting. No shouting.
Hakuna hapa vita iko hapa. Si wewe umekuja kwako, si umeitwa na huyo, kaa hapa kwako.
No shouting nini?
Si hapa ni kwako.
Kaa katikati hapo.
Kaa hapa ni kwako.
Ni nini usinishike? Ulikuwa unaniita ati to have good time. Hii ndio good time.
Kaa hapo chini na unyamaze.
Ah. Shida ni nini? Yaani unaniita kumbe unajua umenisetia.
Usikii nilikuwa nataka.
Ah, usikii nini? Kwani ungeni text?
Godfrey.
Walikuwa wamechukua tenje bana. Sasa kuchukua tenje.
Na mbona unanipigia unaniambia ati unanipikia sijui unanipikia nini?
Dano. Yes sir. Ya hapo.
Wewe na unaropokwa nini? Wewe si ulishindwa na kazi?
Sasa madam, unajua hata vile imekuwa kazi ngumu kukutafuta.
So hii ndio setup mlikuwa mnaniitia? Ah, usiniletee wewe kazi ngumu kunitafuta nini?
Na hii mambo sasa hapa ndio imenifikisha. Naumia huko.
Usininyamaza, hapana. Unaumia nini? So mmekuwa na huyu, unajua mnajuana na yeye, si ndio?
Hatujakuja hapa vita madam.
Hapana, kuna usiniambie. Yaani mimi nimekuja nimejiprepare na kugombolea hii nyumba ati tujifiche hapa, mimi na lower my standard. Ndio tukae na wewe hapa kwa hii bed sitter alafu okay.
Okay.
Sawa.
Madam, tumekutafuta sana na umefanya vizuri sana kujileta. Sawa?
Tunashukuru tumekupata.
Tumeshukuru sana.
So madam,
Oh my God.
Mimi hata ndo nashukuru kabisa.
sisi hata hatuna mambo mingi.
Na tumekuwa tuna track hii simu tu tangu tumefanya hii kazi, tumetrack simu tukijua tunatarajia kukupata wewe. Tumekuja tumepata sasa huyu jamaa akiwa na simu yako, na ndio maana tumemkamata tukasema atuonyeshe kwake. Ametuonyesha kwake, tumefanya uchunguzi kwa hii simu yake, tumepata kumbe kuna mawasiliano mnawasiliana, japo kuwa hata namba ni yako ile yenye sisi tulikuwa tuna track tukijua ni yako. So tumefurahia kukupata. Huyo ndio amefanya tumekupata kwa sababu umekuwa mjanja, lakini sasa kwa bahati nzuri umepatikana.
Wewe shida yako ni nini?
Hapa hakuna vita, hapa hata hakuna vita.
Unaniita nini? Ati unanipikia nini?
Hakuna vita, madam.
Hakuna vita iko hapa.
Unanipikia nini?
Ndio nakwambia hakuna vita
Hapa ndio ulikuwa unaniita?
Excuse me, madam, eh?
iko hapa. Vita hakuna hapa.
Excuse me, eh? Just maintain calmness. Be cool, eh? If it's talking one at a time.
So kijana, wewe umesema kuna biashara, so tutaki utufiche. Juu ule mtu ulikuwa unajaribu kutetea ama ukificha ndio huyu amefika hapa mmekaa naye. Wewe tuambie, biashara yenye mnafanya na huyu mama ni gani?
Mimi namuoshanga tu gari.
Si mambo ya kusema ni gari, ongea ukweli juu sasa tuko nawe hapa. Hakuna mahali unaenda kwingine sasa. Wewe nani?
Yes.
George, nataka ongea ukweli. Wewe unajua kijana?
Au kijana, sina kwambia ndio Liz, si huyu kijana wako ule wa simu sasa. Taa mnataka kuruka.
Tunataka kuruka nini wewe na wewe?
Sasa kama nani?
Si uongee na yeye, si nimewapata na yeye?
Si wewe ndio unaletanga masimu sasa, si uongee hapa ni mambo ikuwe rahisi. Hata hii mambo itakuwa mzito.
Unajua madam, sikiza, tutaki mambo ingine mingi hapa. Tumepata namba kwa huyu ofisa na huyu ofisa ndio mnaongea naye, kila kitu mnapanga naye.
Unajua unakosea kumuita officer. Huyu ni mahabusu kwa sasa. Namba imepatikana kwa mahabusu. Proceed, Godfrey.
Nasikia? Sasa tunataka tujue ukweli. Wewe
Lakini sikuleta hawa watu.
Ah, nyi mko careless sana, hata msiniongeleshe.
Madam.
Msiniongeleshe, mko so careless.
Yaani wewe na wewe unashikwa kama mbuzi. Kwani
Sasa
Sasa nini unajifanya aje nini ati sasa?
Naona huyu mtu ndiye anawasaidia na matactics, eh?
imagine hata hatufai kukuwa na mkutano hapa, ile
Unaongea aje?
Kwani wewe ulishikwa kama simba juu unasema anashikwa kama mbuzi?
inafaa kuwa hawa watu waende station.
Wewe ulishikwa kama simba?
Unajua nikwambie kitu. We need first of all, before we leave this place, eh?
Wewe na wewe unajifanya hapo unamuingilia.
sasa hata hii
Umekula mpaka pesa zangu. Ni pesa ngapi? Hebu rudisha pesa zangu.
We need to interrogate these people first, eh?
Hata hakuna kazi umenifanyia wewe.
pesa na vile hata hii mambo unaona hata
We need to gather more
Ah,
kijana ndo
information hapa
Yeah.
usinilete.
kijana si unaona
before we leave this place, eh?
Yeah.
vile ameharibu mambo sasa.
We need to get more.
So mlikuwa mnajua kenye mmepanga, mnanitia mpaka maofisa hapa.
Yeah.
We mama, acha kushinda ukitupigia kelele hapa, sawa?
I'm a lady, mi si mama.
Whatever. Kuna mtu anakutaka hapa?
Hata mi sitaki kutakwa, lakini hizi ni plans gani? Ni nini mnanitafuta? Kwani hamjatoka, hamjechoka? Ni nini shida yenu? Hai?
Kwa hivyo sisi tunafaa kuchoka wakati wewe unafanya maovu,
Shida yetu ni wewe.
Shida yetu ni wewe.
sisi tuchoke, si ndio?
Lazima mshinde mnachukua simu yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Hata ya nne tutachukua.
Hai?
Nauliza swali, madam.
Na tunaenda na wewe sasa. Tumekupata sasa.
Godfrey.
Ulikuwa unafikiria wewe ni mjanja. All around umekuwa ukituchezea game.
Ni simu ngapi umepeana zikaenda, simu ngapi umepewa na huyu madamu ukapea vijana wake wa mkono?
Ukienda hapa tunakukosa.
Simu ngapi?
si unajua hapa.
Ah, we ongea, mimi sio, usishinde hapa kuniongelea.
Naongea na wewe. Simu ngapi umepeana?
Nani, hebu ongea ukweli nani, unajua tunataka kujua ukweli wa kila kitu. Unajua wewe umesema unaosha gari lakini kuna venye mnajuana zaidi. Na nimekuambia usipoongea ukweli wewe, sasa acha nikwambie.
Wewe si amefika.
Wacha kukaa kama unaongea vitu zenye, si uongee kila kitu ukweli.
Useme huyu nani kwako?
Sasa si nimewambia tu namuoshanga tu gari tu.
Bas, simu ngapi amekupea ukisupply vijana wake wa kazi? Nauliza hiyo swali.
Sasa unajua hapa hakuna kitu kama hiyo.
George.
Nani? We.
Si unajua naongea tu ukweli.
Liz, hii mambo kwani mnaruka? Nani we, si wewe ndo una supplyingi simu nani?
Sasa na supply aje simu. Si ndio tu.
We Sam, wacha kuruka hii story. Simu kama ni wewe unapeananga unasema ni wewe.
Sam.
Mbona mnamuingilia hivyo?
Na hii mambo inakuwa rahisi.
Ana supply simu gani?
Sasa si Liz, unajua hizi
Si unaona anawaambia ukweli.
Hakuna simu ana supply, mimi ndio namjua.
mambo vile tunaendeleza.
Hakuna simu ana supply.
Yaani hata kijana kwani ni wa maana aje?
What business?
Officer, mimi nafikiria watu tuende nao station, hakuna kazi ingine kubwa tunafaa kufanya
Yes.
Na utatoka huku kwangu.
zaidi hapo.
Siwezi kununulia hizi vitu zote ati tunakaa na wewe pia wewe ni
So hakuna kitu. Huyu hatoki hapa sasa, si mmeshikwa na yeye tu tunaenda station.
Uko na nyumba ngapi, madam?
Si mtu yako mmeshikwa na yeye, si
Anatoka akienda wapi?
Madam.
sawa, sikatai.
mnaenda na yeye. Yes, mnaenda na yeye.
Mimi niko na nyumba ngapi?
Uko na nyumba ngapi?
Hai. Mtajua mjue.
Mimi naona sikuwa na expect kupata mtu kama huyu mtu kwa nyumba kama hii.
Sisi sasa.
Niko na nyumba mingi na bado mtaendelea.
Unajua mimi naona kama ni ndoto ninaota.
Si mlinipata sijui wapi na bado
Ah, hii ndio maficho yako. Hii ndio maficho yako. Na uko na kiburi?
na si moja na si mbili.
Uko na kiburi?
Ah, sina kiburi, ni juu. So
Nzuri watu kama hawa. Space iko kubwa sana.
acha kuniambia pole.
Ninafurahia sana.
We. Sasa siko na
Ninafurahia sana kwa sababu nimekupata. Nimekuwa sana na tamaa ya kukupata, sawa?
Na yenyewe si mbaya.
Sawa.
Vile tabia ndio mbaya.
Nimekuwa sana na tamaa sana ya kukupata kwa tabia zako mbaya, eh? Na kwa ile ushirikina uko nao. We mama, watoto wenyewe wamekuwa tu wakipotea potea tu.
Wakipotea potea tu and you are the source.
So wakipotea ni mimi. Kila kitu wakipotea watoto ni mimi.
Hiyo maneno utaenda kuongea mbele, sawa?
Nikuulize?
Si hapa, hapa si police station. Hapa si police station mama, na usijaribu kuleta hapa kiburi. Sawa eh?
Yaani Godi hata wewe.
Usijaribu kuleta hapa kiburi. Mama, jichunge sana.
Naona hata ile simu ya huyu ni kama iko watu wengine wanatafuta.
Ile
Siongei na hiyo sahi.
Hii simu ulitoa wapi na ndio inalia sasa bado?
Unajua hii simu ni hawa walileta tu.
Wewe ndio ulipatiwa na saa hizi inapigwa, utashika hiyo simu tujue ni nani anaongea.
Labda unajua sijui
Afande ashike ama awache?
Asishike hiyo simu.
acha nione. Azishike hiyo simu, awache.
Asishike hiyo simu.
Nauliza?
Ama ashike. Wewe patia yeye hiyo simu. Patia yeye hiyo simu.
Yule madam ambaye mmeshika kwa nyumba ya huyu madam, kwa ile nyumba mlikuwa previously. Ako in custody ama ako wapi?
Yeah.
Ako in custody. Alisema yeye ni nani kwa huyu madam?
Alisema bado anafanya kazi na yeye tu, yeye ndio huwa anatafuta watoto, anakuja anauzia huyo mama.
Madam, hii biashara yako umefanya kwa muda mrefu gani?
Biashara gani? Mimi niko na biashara nyingi.
Tunaongelea ile biashara moja ambayo inafanya tunakutafuta na wewe mwenyewe unajua unajifanya.
Hii biashara yangu mumeigeuza, mmeanza kusema biashara yangu sijui nini. Mimi nimefanya for long.
Hiyo biashara basi umefanya kwa muda wa miaka ngapi? Ni wamama wangapi ama wazazi wangapi hapa nje wamelia kwa sababu ya hiyo biashara yako?
Wanalia wanalia juu ya nini? Mimi mnaniingiza vitu zenye hata sielewi. Saa hii mimi siko kwa hizo biashara mnasema, na mniache tafadhali. Kama mnafanya uchunguzi, fanyeni uchunguzi yenu peke yenu.
Madam Liz, huwezi
Godi.
Hapana, nini?
turuka.
We,
Siwezi waruka nini?
Godi.
hakuna uchunguzi mwingine tunafanya.
Siwezi waruka nini?
Sawa?
Unaweza ukaongea?
Mimi siko kwa hizo biashara.
Wewe tushakukamata na tushajua kila
Yeah.
Hata sasa hata mambo imekuwa rahisi kukupata tu.
kitu eh. We have all the information kutoka kwako. Eh?
This
Mambo imekuwa rahisi kukupata. Hebu rudisha kwanza pesa zangu, acha kusema umekula pesa
Sasa Madam Liz, hata
Sikia
zangu ngapi?
Angalia hapa.
madam,
hiyo pesa atakupea hiyo
kuweka protection hiyo wakati.
nisikize vizuri. Tusianze kusumbuana na wewe hapa ni kama watoto wachanga.
Sisumbuani na nyinyi mimi.
Na ndio nakuelezea vizuri, unauliza na police officer hapa anakuuliza, officer anakuuliza hiyo mambo umefanya hiyo muda yote, unataka kumpeleka hivi hivi. Mbona unataka kumpeleka hivi hivi? Si uongee ukweli ile unauliza. Hebu leta hiyo simu umepigiwa.
Mmechukua touch zangu zote. Sasa ni
Nani? Nisikize, sitaki tubishane na wewe. Leta hiyo simu umepigiwa sasa hivi.
lakini nakupea je simu yangu?
Wewe leta hiyo simu, nimekuambia leta hiyo simu yenye nimekuambia. Si nimekuambia leta simu.
Ni sawa, sikatai kukupea simu, but mnachukuaje simu zangu zote? Mtashindanga hivyo?
Sasa mambo ya kuchukua simu si shida. Si bado wewe nisikize.
Simu ndio hii na sikatai, saa hii natumia hii.
Wewe ulitoka kwa bond, ukasema tukakwambia vizuri, tukakwambia kila kitu.
Ndio hii. This is my phone.
Kwa nini inafika saa hizi?
Oh, ndio mama huyu mama
Natumia hiyo.
Kwa nini inafika saa hizi unataka tena kunini?
amekuwa mjanja, ndio maana tukamati wewe.
ndio maana ashikiki.
Ndio maana tukamati wewe.
Hiyo ndio natumia for now.
Saa hii unatumia hii.
Do you know, Mr. Godfrey?
Yes.
Wewe ni officer umepitia training za nini za mambo ya uchunguzi. Unajua inamaanisha nini mtu akitumia simu kama hiyo? Very much difficult kumarrest.
Sina kuficha, inaonekana hata hii simu ni yake. Sababu unajua huyu jamaa, wewe na nini nataka uongee ukweli. Hii simu ni yako ama ni ya huyu? Nataka ukue tu vizuri, ukue tu na ukweli wako. Simu ni yako?
Simu ni yangu.
Na hii namba ya huyu ulipata aje?
Sina kwambia ni customer tu.
Nani, wacha unajua nitakutandika wewe, unaona kama tunafanya mchezo.
Simu ni ya nani?
Nakuuliza simu namba, hii namba yenye unatumia ni ya huyu.
Simu ni ya huyu.
Wewe ulipata aje simu namba yake?
Unajua huyu kijana
Ulipata namba
Ulipata aje laini yake?
anaona ni kama tunabembelezana hapa.
yake?
Si ndio?
Namba yake ulipata aje?
Mnaona ni kama tunabembelezana hapa.
Sasa unajua
Namba ulipata aje?
We wapenzi, mnaona kama tunabembelezana hapa, si ndio eh?
kuna unaona watu wanatukujia.
Eh?
Nakuuliza namba ulipata wapi? Namba ya hii simu huyu ya huyu uli namba ya huyu ukaweka hapa.
Ulitoa wapi laini ambayo umeweka hapa? Laini ni ya huyu.
Mimi niliomba tu namba tu.
Uliomba nani namba?
Uliomba namba na ikuja na laini.
Si unajua ukichukua laini.
Sijui, ndio nakuuliza sababu tunaona hii line ni ya huyu. Tukitrack tulikuwa tunatrack huyu. Tumekuja tunapata wewe ndio unaye kwa simu. Ndio nakuuliza sasa, na tena bado mmechat na yeye. Nakuuliza hii namba ulitoa wapi? Yeye ndiye amekupatia namba.
Mimi nilimuomba akanisaidia tu, unaona.
Na si hivyo tungeongea hivyo kutoka hiyo masaa yote tunakuuliza mbona huku unasema hivyo? Kwa hivyo ulimwambia akupatie namba kwa sababu gani?
Hii kijana hata kwa hivyo hata hii simu sio yako. Kwa hivyo hata simu wewe hii simu si yako.
Na simu ni yako. Simu ni yako. Ongea ukweli, simu ni yako.
Kijana.
Lakini hapana unaniruka na tulikuwa
Nakuuliza simu ni yako.
Kijana.
simu ni yangu.
Laini ndio ya huyu.
Pia hiyo pia ni yale ni baia, lakini sasa
Hata simu nawanunulianga, si lazima unashinda umepitia mbali.
Kwa hivyo simu ni ya, kwa ufupi simu ni yake.
Si simu ni yangu, kwani unastuka? Simu si ni yangu. Si ni mimi nilikupea?
This boy is just too funny.
This boy, huyu kijana huyu.
You are stubborn.
Kwani huwezi tu sema ni mimi nilikupea simu?
Why are you stubborn? Why are you so stubborn, young boy?
Si hivyo haki. Sasa unajua
Why are you giving us hard time?
And the way you look so innocent.
mi nilikuwa nasema
Kumbe hata wewe ni jangili. I wish ningejua wewe kitambo hata ningekuwa nimearrest hii kijana. Hii kijana amenioshea gari safari kama mbili.
Sam.
haki hapa kuko na misunderstanding.
Afande, hebu kuja angalia hii namba.
Yes sir.
Kuna misunderstanding.
Ona hii.
Ukiwaambia mi story haiko.
Acha kuniongelesha saa hii.
Ona.
Umeniambia unanipikia ugali, ugali ya uongo.
Ona hapo.
Ukinitanga hapa babe. Kumbe unajua kenye umenipangia.
Ona.
Ah, so kama kuniluganisha tu, unaona.
Unaona hiyo? So achana na yetu.
Sasa kusema tu hivi, unaona sasa kama kaingia mtaani.
Sasa ndio nzuri tuko na simu sasa.
Nauliza? Nini hizi unaambiwa unaletewa watatu?
Hizo ni biashara zangu, mbona mnaingia kwa simu yangu?
Wengine watatu, nakuletea wengine watatu.
We, nini unaletewa tatu?
Wanaweza kuwa ni hao watoto wa watu. Nini unaletewa watatu?
Nini unaletewa tatu wewe?
Fanya hivi.
Ni uju.
Afande. Afande ni rahisi kwa sababu ni yeye amemwandikia. Unaona? Ni kuchukua tu hiyo namba. Tena ndio hiyo. Hii ndio imetuma. So,
Nini unaletewa watatu?
Naletewa watoto, hizo ni biashara zangu. Si nimewambia niko na biashara nyingi.
Nini hiyo tatu?
Lazima mjue.
Nakuletea watatu.
Nini hiyo tatu unamletea?
Ng'ombe.
Vitu za job.
Vitu
Inaweza kuwa ni ng'ombe.
Vitu za job, eh.
gani za kazi? Kwani hizo vitu hazina jina?
Ai.
Kia Mungu, madam ni kiburi bwana.
Madamu hii ni gaidi.
Hata huwezi sema vile anakaa
Kabisa, kabisa. Inakaa tu ile dada yake ile ingine hii.
sumbua kabisa.
Sumbua kabisa.
Sijawahi na mwanamke.
Kwanza hii hata si sumbua.
Sijawahi na mwanamke ako na sura mzuri, mwanamke ako sura mzuri ako
Hii is a killer.
madam, nataka nikuulize swali rahisi sana.
kichwa ngumu kama huyu.
Wakati wewe ulienda kotini ukatolewa na bond na kila kitu ikachukuliwa pale, kila details zote na mpaka ID na kila kitu, ukasema kwamba tukakuwa kwamba haungekuwa unaruhusiwa kwenda mahali popote, lakini tumefanya uchunguzi kutoka utoke ndani mpaka saa hii bado hizi biashara unaendelea nazo. Na ndio maana nimeamua na hawa maofisa wenzangu tukasema hata kama unafikiria unategemea wakubwa wako mahali unaegemea, wacha nikwambie itawezekana. So nimeamua we utarudi station ufungwe, ufunguliwe mashtaka yako upya, kwa sababu wewe tunaona ukiendelea kukaa nje unaleta shida. So ni vizuri tu
And the threat to the public.
Mnafungulia hii mama mastaka gani?
atoke iende.
Simuache hii mama tumalizie tu. Ni mama gani mnafungulia hapa? Siwache hii mama tumalizie.
Usijaribu hiyo kitu. Deno.
Mnafungulia
Deno.
Nimefanya nini mna?
wakati watoto wetu wanapotea.
Sikiza.
Nyinyi kwani hamsikii uchungu? Hii mama wacha apigwe risasi bana. Hii utauma kopa wewe.
Deno. Deno. That's why I'm here. No law that says you should shoot someone down. You understand? She's supposed to be presented in court. You get? So that she may
Last time alipelekwa kwa court, sasa ameachiliwa. Bado biashara inaendelea.
raundi hii aachiliwe. Tunataka atusaidie kwa uchunguzi zaidi na tujue ni analas na kina nani.
How sure are you kama wakubwa wako ndani ya hii kazi yake?
Au wakubwa pia, I am telling you this moment. Kutoka leo mwenye anahusika na huyu madam, either aende transfer ama mimi niende transfer.
Hakuna transfer, they are all going to die.
Mimi nakwambia kweli.
Wewe mnauma kopa nyinyi yote.
Either aende transfer ama afutwe
Mnauma kopa nyinyi yote.
Madamu, unajua tunataka tuongee ukweli na wewe.
kazi ama mimi nifuze.
Tutaki sasa uanze kutupeleka hivi na hivi. Hebu tuambie ukweli.
Mimi hata siwapeleki.
Na ni kwa nini unataka kuonekana wewe ni kiburi sana? Mbona unataka kuonekana uko na
Mimi sina kiburi. Mimi sina.
But I wish she's too beautiful.
wewe unasikianga aje wakati watu wanalia watoto wao na wewe ndio muhusika na unafanya vitu kama hizi, alafu unataka kuona ati kwa sababu uko na pesa unahusika na wakubwa? Na ndio mimi nakwambia leo itakuwa funzo kwa watu wengine.
Hiyo
Au utashinda unatuchezea kila wakati, unatuchezea hivyo na kutukosanisha na watu wengine.
bone marrow uko sure? Mko sure hizo bone marrow mnatengeneza uji power?
Sasa biashara zako zimeishia hapa, sawa eh? Biashara zako angalia hapa mama, biashara zako zimeisha eh? Sawa? Sawa?
I'm just asking.
Hii mama hata
I'm asking a simple question. You are 100% sure hizo bone marrow mnatoa kwa watoto mnatengeneza uji power?
Mimi hakuna bone marrow natoa, na nilisema na nikasema tena, na that's why nilitoka na bond. Hakuna ujua hawakuona makosa yangu. Mimi hakuna biashara ingine nimefanya ati.
Kwa hivyo hiyo ndio inakufanya unakuwa na kiburi kabisa, unaendelea kufanya vituko. Wakati tunaendelea kufanya uchunguzi, tunashika watu wako wenye unaendelea kufanya na wao kazi, sisi ndio unatupima akili. Na ndio maana nimekuambia kutoka leo hakuna mambo ingine tena tunafanya na wewe hapa. Hapa ni wewe uende ufungwe, hakuna kitu ingine. Hatutashinda ni wewe peke yako ndio unatusumbua hizi siku zote. Kwani hatuna kazi ingine ya kufanya? Ni wewe tutakuwa tunashinda kila wakati story kila siku ni Liz.
we sikiza hapa eh?
Kwani hatuna kazi ingine ya kufanya?
Hakuna, tutahakikisha hakuna mama atalia juu yako tena wewe.
But
Tutahakikisha hakuna mama atalia juu yako tena.
I'm happy because
We are very happy.
Ofisa, si hata
Wewe George, Maragwe direct.
George, hatutaki kusikia story zako.
ungeleta hata huyu nani, si ungeleta hata hiyo ugali tukulange juu huko hakuna kitu
Wewe hata hufai kuongea hapa.
Nani, wacha kuongea madrama hapa nani?
tunapata.
Mimi hatujakuja mchezo hapa.
umeleta hapa jokes, umeleta hapa jokes, si ndio?
Wewe unaona kama tumekuja mchezo hapa?
Sasa imepita ile ya nini?
Ni nini unaongea hapa upumbavu upumbavu hapa?
Hata ofisa.
Unaongea nini wewe?
Na nimezunguka.
Wewe ni tunyamazia kabisa.
Si lazima hata ukule.
Wewe nyamaza.
Si ndio mmemkamata?
Ndio nakwambia nyamaza, acha kuongea vitu unaongea. Unasikia?
Unasikia wewe?
Sasa unajua ukikaa kama mahabusu tu una
Kwani kushika simu ni vibaya?
Wewe nani, wacha kuleta mchezo uko nayo, unasikia?
Kitu inanifurahisha ni moja. Having this lady in our hands will assist us gather more information. Tujue about the whole matter, alafu tujue analyze na kina nani. That's my happiness number one, eh?
Mimi
Love that you show me